Basi, asanteni tena wababa wa kivita na historia ya dunia. Asanteni tena Jackson Balagi Isa Kishinda kutoka Marekani, Shobwe Mnyama na ndugu yangu basi Samson Elias Andrea, mkurugenzi wa Electrical Contractor Company kutoka Mpanda iko Tanzania. Ni wazalendo hawa wa Tanzania na bara la Afrika. Kifupi ni kwamba kwa nini sasa Marekani imepata ghadhabu sana? Marekani imeghadhabika sana na imelalamika sana na imesema itaongeza vikwazo kwa mataifa yote mawili, kwa maana kwamba Urusi pamoja na taifa la Irani. Na hii ni kwa sababu ya Urusi kusafirisha, kwa sababu ya Irani kupeleka mabomu, makombola ya balastiki nchini Urusi. Na kuna bwana mmoja akaniuliza ya kwamba Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mchambuzi wa wachambuzi, mwalimu wa wachambuzi, mwanaukuu wa Afrika, embu niambie mimi ya kwamba kwa nini Urusi amechukua makombora ya balastiki huko Irani. Ina maana Urusi yeye hana makombora ya balastiki mpaka aende kuchukua makombora ya balastiki nchini Irani. Kama vile mwanzoni kabisa tuliona wazi kabisa ya kwamba Urusi alienda kuchukua drones za kutosha kutoka taifa la Irani. Alinunua, sio alichukua, alinunua kwa sababu Urusi na Irani mwaka 2020 walisaini mkataba wa bilioni 40 dola za Kimarekani, wakajikita zaidi kwa swala zima la ulinzi na usalama zaidi kwenye kitengo hicho na teknolojia pia kwa kiasi fulani. Kwa nini Urusi aende kuchukua makombola balastiki nchini Irani angali yeye makombola anayo? Kwa nini asitumie makombola yake yeye mwenyewe mpaka aanze kuhangaika hangaika kwenda kuchukua makombola balastiki ndani ya taifa la Iran? Lakini ufahamu tu kwamba hata mwanzoni alivyoenda kuchukua drones nchini Irani, na vita vya Ukraine ni vita vya drones, na tunavyozidi kwenda drones zitapunguza sana vifo vya watu wengi, sababu ile combat ya bumper to bumper, jiwe kwa jiwe, jino kwa jino, pasua ni kupasue, ile zile combat ambao wanapigana sasa hivi, nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, mlango kwa mlango, wanafumuana ubongo huko mashariki mwa Ukraine, zile zitapungua sababu vita vimetawaliwa kwa asilimia kubwa na teknolojia. Vita vimetawaliwa kwa asilimia kubwa na teknolojia ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Sasa hivi ni mwendo wa kulipua tu na drones. Drones inachukuliwa, inafungwa bomu hapo, ngoma inatembea, inaenda kufanya maangamizi maajabu. Kama kuna video nilikuwekea hapo, drones ilivyokuwa inaenda kulipua, kuishambulia gari live. Kwa hiyo ukiangalia sasa, ni kwa sababu drones ambazo zinatengenezwa nchini Irani gharama yake ni nafuu na ni ndogo, lakini pia zinafanya kazi kubwa zaidi. Zile kamikaze zile zinaitwa suicide drones, zile zinajimalizaga zenyewe. Suicide drones kamikaze zile ambazo Urusi nyingi alichukua nchini Ukraine. Na Urusi unaambiwa mpaka hivi ninavyozungumza, hivi juzi tu hapa amezindua drones mpya hatari zaidi, ambazo hizo drones ametengeneza baada ya kuiga drones kutoka Iran. Kumbuka Irani anauza sana drones kwa mataifa mbalimbali, karibia mataifa 32. Baada ya drones za Irani kufanya vizuri katika ardhi ya Urusi, Irani alikuwa amejitangaza na kujitengenezea soko kubwa, mataifa zaidi ya 32 yakawa amerequest drones kutoka kwa taifa hilo. Kwa maana ni kwamba Irani yuko vizuri, ndio maana Urusi ameenda amechukua drones za kutosha. Na pia vile vile drones za Irani gharama yake ni ndogo sana. Drone moja inagharimu dola, sio dola, drone moja gharama yake ni shilingi 10,000. Ziko drones ambazo wanatumia karibia paka shilingi 20,000, mpaka shilingi 30,000, mpaka shilingi 50,000. Drones za Irani gharama yake iko chini. Ziko drones zingine mpaka gharama yake unakuta mpaka ni vidogo sana, ni vidogo mno. Gharama yake ni shilingi 10,000. Irani anazo. Drones mpaka za shilingi 20,000 gharama yake Irani anazo. Drones mpaka za 100,000 Irani anazo. Drones mpaka za 200,000 Irani anazo. Yaani drones unazotaka wewe pale Irani unapata. Irani wanazo drones za aina mbalimbali. Kwa hiyo inachomfanya Vladimir Putin aweze kuchukua silaha nyingi nchini Irani kwa sababu gani? Silaha za Irani ziko makini, afu ziko vizuri, lakini bei yake pia ni nafuu, lakini ni hatari. Hatari lakini ni salama. Wanakuambia hatari lakini ni salama. Kwa hiyo ukiangalia hivi tunavyozungumza, serikali ya Marekani Laumu sana Iran. Na kuna bwana mmoja aliuliza, Iran ameshindwa kuivamia Israeli, ameshindwa kuivamia Israeli kama vile ambavyo mimi nilivyowaambia kwamba Iran yupo katika wakati mgumu, hawezi kuivamia Israeli kwa sababu Israeli inalindwa na Marekani na Umoja wa Ulaya. Pale Mashariki ya Kati yamepelekwa madude yasiyo ya kawaida, madude hizi zinaitwaje hizi zinaitwa hizi destroyer ziko pale destroyer, na destroyer moja inabeba makombola karibia 20 mpaka 60, na kombola moja inakuwa na tani 1 mpaka tani 2, na destroyer moja inaweza kushambulia taifa moja ndani ya dakika 20. Destroyer iko kwa ajili ya kuangamiza nchi nzima, kwa ajili ya kuangamiza kizazi. Sasa ziko pale karibia 2 kama sio 3 katika ukanda huo, zikimlinda Israeli asiweze kushambuliwa. Yako ma aircraft carrier, aircraft carrier moja ama zinaitwa NIMS. Aircraft carrier moja ina uwezo wa kubeba ndege 30 mpaka 40 mpaka 50. Aircraft carrier moja ziko pale Mashariki ya Kati. Umeona? Manake ni kwamba Marekani alikuwa ameshatenga, ameshaandaa bilioni 7 kwa ajili ya kuilinda tu Israeli isiweze kushambuliwa na Irani, na Irani angeishambulia Israeli, Israeli ilikuwa inapigwa vibaya mno. Kwa lazima uangalie muda, kwa ameangalia hapana, huu sio muda sahihi wa wao kuweza kufanyaje, kuweza kuishambulia Israeli. Acha Ismail Haniyeh, acha Hezbollah, acha Hamas, acha Islamic Jihadi, acha Wahouthi, walipe kisasi kwa niaba ya Irani, lakini sio Irani kuingia vita, sababu yeye mwenyewe Irani akiingia vita na Israeli, atakayeumia zaidi ni Irani. Kumbuka watu wengi wa Israeli ni watu ambao wana uraia pacha. Watu wengi wa Israeli wana uraia pacha, umeona. Kwa hiyo na pia Israeli ina watu milioni 9, lakini Irani ina watu milioni 89. Kwa maana vita vikianza, Irani watapata madhara makubwa zaidi kuliko Israeli, kwa sababu Israeli hayuko pekee yake, anasaidiwa na mataifa makubwa, lakini Irani yeye hana washirika wa moja kwa moja. Kuna baadhi ya vitu hana, ndege za kivita hana, kuna vitu vingi sana hana Irani. Kwa hiyo ameangalia muda akaona awe mpole. Kwa hiyo nguvu pekee ambayo sasa Irani amepeleka, anapeleka nguvu kwa Hezbollah, anapeleka nguvu kwa Hamas, anapeleka nguvu kwa Wahuthi, anapeleka nguvu kwa Palestine Islamic Jihad, anapeleka nguvu pia kwa hawa waasi ambao wanaungwa mkono na Iran ambao wako Iraki. Hao ndio wanaolipa kisasi kwa niaba ya Irani. Sababu Irani anajua hapa kiingia vita na Israeli itakuwa hali itakuwa mbaya zaidi, itakuwa ndio mwisho wa kina Ayatollah Khamenei, sababu Marekani hawataacha. Hata hivyo pia Marekani alifanya juhudi kubwa sana kumtaka Irani asivamie taifa la Israeli. Kwa sababu gani? Ili aweze kumuondolea vikwazo. Yani Irani alimwambia yani Israeli alimwambia Irani hivi, usivamie Israeli, na kama hutaivamia Israeli tutakulegezea, tutakupunguzia vikwazo. Mkumbuke Irani iko chini ya vikwazo, ndio maana nchi uchumi wa Irani uko stagnant. Uchumi wa Irani umesimama, haukui, uko pale pale, na umaskini wa kutisha, hali ni mbaya. Mbali na kwamba Irani ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza madude mazito mazito, makombola masafa ya kati, makombola masafa marefu, drones anazo za kutosha. Kwa maana ni kwamba sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba Irani amepeleka makombora ya masafa ya kati na masafa marefu, ballistic missiles, katika taifa la Urusi. Vita ni gharama, niwaambia kubwa kwamba pengine Urusi anachukua makombora ballistic kwa Irani kwa sababu pia moja, makombora hayo kwanza ni hatari, anafanya kazi effectively, yako vizuri dhidi ya adui, lakini pia vile vile makombora hayo ya ballistic kwa Irani bei yake ni nafuu, kwa nafuu kwa sababu kombora moja la Urusi ambayo ameyatumia juzi hapa maiskanda yale, makanzali yale, makombora ambayo ameyatumia juzi Urusi kuishambulia Ukraine, mji wa Poltava kule, kapiga Kivu kule, kapiga Lviv, kapiga mji wa Kharkiv, anaendelea kuishambulia Ukraine kila kukicha. Kombora moja tu la Urusi ambao ni missiles, gharama yake ni bilioni 28, bilioni 30 mpaka bilioni 40. Na niliwaambia kwamba siku moja tu. Hata hivyo kabla sijaendelea, ndugu zangu wananzengo, baba wa kivita na wote ambao mnaendelea kutufuatilia, una maoni yoyote, una chochote, una ushauri, basi unaweza ukapiga 0762155025, 0762155025, pia upate kuunganishwa na grupu wa makundi la baba wa kivita na historia ya dunia, ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo, kuepuka kuishi maisha ya kuunga unga, maisha ambayo hayaeleweki. Kuna ukaribisha sana. Narudia tena, utapiga 0762155025 uweze kuunganishwa, upate taarifa nyepesi za haraka zaidi na za uhakika zaidi kila saa kila dakika kwenye kundi la baba wa kivita na historia ya dunia. Lakini bado Ukraine ameendelea kuugulia maumivu, bado Ukraine ameendelea kuugulia maumivu, na bado Urusi ameendelea kuichabanga na kuichachafya na kuifundisha adabu Ukraine mpaka hivi Ninavyozungumza hali imekuwa tete mpaka Ukraine imebidi sasa aombe tena msaada zaidi kwa Umoja wa na Marekani ili Marekani waweze kumpa uwezo mkubwa Ukraine wa kuweza kuishambulia Urusi. Kama karma inavyosema, hauwezi kuwa bora wakati wote, na ukiwa na nguvu basi onekana una nguvu, lakini wanasema unapokuwa na nguvu onekana dhaifu, na unapokuwa dhaifu onekana una nguvu. Lakini Sun Tzu anakushauri kwamba unapoona mambo yamekuwa magumu usisite kukubali yaishe na kuungama ili uweze kusaini mkataba wa amani kuyamaliza, ili kuokoa kizazi chako wewe na wengine. Sasa wakati mwingine ukiangalia vita hivi ambavyo vinaendelea ni vita nipige nikupige, vita havina mwenyewe, vita havina macho, vita vina tabia ya kuondoka na watu siku zote, na vita vinaua uchumi vibaya mno hivi ninavyozungumza. Kwa maana ni kwamba hali ni tete upande wa Ukraine, na Urusi ameendeleza mashambulizi na ameongeza makombola mengine kutoka upande wa Iran ambao sio mchezo, anakwenda kutumika huko. Hatujui makombola ambayo Urusi amepokea gharama yake itakuwa ni shilingi ngapi, sababu makombora ambayo Urusi anatumia yenye tani moja mpaka tani 5 gharama yake ni bilioni 28 mpaka bilioni 40 anayatumia. Ndio maana unakuta asilimia kubwa gharama ya vita ya Urusi, gharama ya mashambulizi ya Urusi kadri anavyozidi kuongeza mashambulizi katika ardhi ya Ukraine, maana ni kwamba anakuwa anatumia gharama kubwa sana. Kwa siku moja niliwaambia anatumia bilioni 700 mpaka trilioni 1 na bilioni 600 kwa siku moja tu. Hiyo ndio gharama ya vita. Vita ni gharama. Kama huna uchumi usiingie vitani, kwa sababu utapigwa kipigo ambacho ni cha mbwa koko. Nikusomea taarifa moja kidogo hapa, nisizungumze sana, pengine kaja nikawakera watu. Nikusomee taarifa moja hapa ya kawaida tu ili upate kujua kile ambacho kinaendelea huko duniani. Watu wamekubaliana kutokukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana au kutumia mtutu wa bunduki. Nimekuwekea kombola la makombola hayo ya balastiki kwenye picha hapo utayaona, ambayo Irani ameweza kumpatia Urusi ili Urusi aendelee kutembeza jalamba. Wakati huo huo Volodymyr Zelensky yeye anatamba. Irani imeshatuma makombola ya balastiki kuelekea Urusi. Leo tarehe 7 Septemba 2024, gazeti la The Wall Street Journal limeripoti kuwa Irani tayari imeshatuma makombola ya balastiki kwenda Urusi. Marekani imewambia washirika wake kwamba Irani imehamisha makombola ya balastiki hadi Urusi. Maafisa wa Ulaya wanasema Ulaya na Marekani zinafanyia kazi jibu la vikwazo kwa hatua ya Irani, gazeti hilo limeripoti. Irani imetuma makombola ya masafa mafupi ya balastiki kwa Urusi na kuipa Moscow chombo kingine chenye nguvu cha kijeshi kutumia katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Hatua hiyo inafuatia onyo kali kutoka kwa nchi za magharibi kutosambaza silaha hizo kwa Moscow. Maanake ni kwamba mataifa mengi ambayo ni washirika wa Urusi walishapewa onyo kutosambaza silaha moja kwa moja kwenda kwa Moscow, vinginevyo basi ni vikwazo juu ya vikwazo. Hizo ndio taarifa ambazo zipo ambazo zinaendelea huko ulimwenguni, na Urusi yeye hajali na Irani yeye hajali, kama Marekani wao hawatajali, hakuna anayejali. Maana ni kwamba hizo ndio taarifa ambazo zipo, na Urusi ameendelea kusafirisha pia mifumo yake ya ulinzi kuelekea Irani. Na pia vile kumbuka, Irani aliomba ndege za kivita kwa sababu Irani hana ndege za kivita, na Irani kuingia vitani na Israeli, nchi ambayo haina ndege za kivita za kisasa, inakuwa ni hasara juu ya hasara. Kwa hiyo maana ni kwamba tusubiri sasa vikwazo zaidi dhidi ya Urusi, vikwazo zaidi dhidi ya Iran. Kitaarifa ambazo amezungumza Bwenyenye na mgombania ambaye yupo kwenye kampeni za kutafuta nafasi ya kuingia ikulu ya Marekani, namzungumzia Donald Fred Trump, amezungumza ya kwamba akiingia Marekani kama rais atalegeza vikwazo ama kupunguza vikwazo dhidi ya Urusi, sababu vikwazo vimesababisha uchumi wa Marekani unaanguka, vimesababisha pia dola pia inaanguka. Kwa maana ni kwamba Trump amesema akiingia vitani basi ataweza basi kulegeza vikwazo na kujenga uhusiano wa karibu na mataifa ambao ni maadui wa Marekani kwa asilimia kubwa, ili kuweza kulinda uchumi wa Marekani. Vita havina mwenyewe. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagase. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kwa tukako. Amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Piga 0762 15 50 25 ili uunganishwe moja kwa moja na kundi letu sisi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, ili upate usiyoyapata, upate usiyoyajua na upate kuelimika pia na kujikomboa kifikra.